Nimeandika hiyo jina gavana. Wacha siku moja nichukue simu yako nipate hiyo hizo nini hakuna.
Na wewe umenisave aje? Wewe mwenyewe umenisave aje?
Nimekusave gavana.
Sasa wewe umenisave governor, mimi nikisave Mama Angel unaleta shida.
Ah, mimi niko tu sawa kwa sababu mimi si cheat.
Okay, nikisave Mama Angel ama nisave nani inabadilisha nini kwa hiyo? Inabadilisha nini kwa hiyo simu?
Wewe security kwako. Mtu akiangalia hapa anaona my beloved wife, anajua gavana ameoa, lakini anaangalia pati Mama Angel. We, he.
Unadhani wanawake wengine wanaogopa mtu atameoa?
Kwanza huko nje mimi kila mtu ameshanijua.
Unadhani?
Hata nikiandika gavana, ukipiganga tu simu watu najuanga. Hata mama Ashili kunipigia simu nikiwa nena ananiambia, "Hai hapana. Baba wenyu wa nyumba ndio huyu anapiga."
Na swali yenye nakuuliza ni moja tu.
Gavana.
Nikikusave Mama Angel ama nisave nani? Unaona hata nikisema to my beloved wife, hata nikiwa niko na side chick, hata akiona tu niko na bibi. In fact wanapenda saa hizi watu wenye wako na bibi. Juu wanajua sisi tuko responsible.
Oh. Oh. Kwa hivyo umekubali uko na side chick.
Sijasema mimi niko na side chick.
Hadi gavana unajikaranganga tu kwa mafuta yako mwenyewe.
Nimesema siku hizi wanawake hawaogopi wanaume wenye wameoa.
Wacha kunielezea.
Hivyo tu ndo nakwambia.
Wanawake gani? Wewe gavana. Huyo side chick wako mwambie wama uende ukamtengenezea mahali penye ataishi. Wewe. Leo umekubali vizuri kwa hivyo wanapenda watu wenye wanaume wenye wameoa. Nikupate kama umetoa hapo hiyo jina.